Kwa Kiingereza tunaita familiar spirit, lakini kwa Kiswahili rahisi tunaweza tukasema maroho ndugu. Tunaweza tukasema maroho ndugu ambayo utapigana nayo kila inapoitwa leo. Na haya maroho ndugu nikakwambia, nikasema yanaitwa mamizimu. Nikasema hii ni vita ngumu usipoijua, kwa sababu mamizimu huwa yanasimama kama mamiungu. Na mamizimu hayajaanza kuheshimiwa na kufuatwa na watu leo, tangu zamani. Ndio maana unaona kuna mataifa mengi sana Mungu aliyapigaga kwenye Biblia. Aliyapiga kwa sababu ya kuyaabudu haya madudu yanayoitwa mamizimu. Sasa ninajua wazi kabisa hapa ninaongea na mtu ambaye haabudu mizimu. Tunaenda sawa? Najua kabisa hapa sio naongea na mtu ambaye haabudu mizimu, na kama yupo basi ni wakati wake wa kujua ukweli. Lakini najua asilimia kubwa tulioko hapa hatuabudu mizimu. Sasa kama hatuabudu mizimu, kuna haja gani ya kuendelea kuyajua haya madudu ambayo hatuna mpango wa kuyaabudu wala hatuna mpango wa kuyafuata? Jana nilianza kukupa story kidogo namna ambavyo haya madudu yanapata nafasi na access kwenye familia, kwenye ukoo na taifa kwa ujumla. Nilianza kukueleza. Na wewe sasa yanakuhusu vipi? Wewe yako kinyume na wewe, yanapigana na wewe, yanapambana na wewe kwa sababu hautaki kuwa mandugu zao. Hautaki kuwa karibu nayo, huyataki. Lakini pamoja na kwamba huyataki, kuna mambo kwenye maisha yetu ambayo yanayakaribisha haya madudu na kuleta uhalali kwenye maisha yaendelee kutusumbua. Maana nikakueleza nikasema kila watu kwenye familia zao, kila watu kwenye koo zao wana mamizimu yao, yapo ya kwao, unajua au haujui. Kuokoka kwako haimaanishi kwamba kwenye ukoo wako na familia yako yameondoka. Tunaenda sawa? Kuokoka kwako haimaanishi kwamba yameacha kupigana vita na wewe kwa sababu umeokoka. Na kwa nini yanapigana vita? Yanapigana vita kwa sababu umeokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sasa ngoja nikuonyeshe kidogo kwenye maandiko Biblia inapoyataja haya madudu moja kwa moja, ili uone kwamba sio kitu tu ambacho tunakisema. Nimekuambia ni mavitu ambayo Mungu alipambanaga nayo sana tangu zamani. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati 18 ule mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati 18 ule mstari wa 11. Tasema kitu hapa, pata na nafasi alafu pata na nafasi ya tengeneze mazingira sasa ya kuomba. Kumbukumbu la Torati 18 ule mstari wa 11. Sasa hii story imeanzia ule mstari wa 10 kwa wale wanaosoma. Hii story imeanzia mstari wa 10, lakini lengo langu kubwa ni huo mstari wa 11. Lengo langu kubwa ni huo mstari wa 11 ili uone sasa hiyo inayotoka Mungu anasemaje. Mungu anasema nini kuhusiana na haya madudu? Anasema hivi, ule mstari wa 10. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanae au binti yake kati ya moto. Najua haya hatuyafanyage, lakini nitakuonyesha namna yanavyofanyika, tunayafanya kwa namna nyingine. Anasema wala asionekane mtu atazamae, wala asionekane mtu atazamae bao, wala mtu atazamae nyakati mbaya. Sihiri. Na shida gani? Wala msihiri. Mstari wa 11 anasema hivi, wala mtu arogae kwa kupiga mafundo, wala mtu arogae kwa kupiga mafundo. Anasema wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombae wafu. Haleluya, haleluya. Sasa angalia, ukisoma kwenye King James Version, Biblia ya Kiingereza, unakutana na hili neno, lakini pia nitakusomea kwenye nyingine alafu utaona. Anasema hivi, ule mstari wa 11 anasema o echama, o echama, yani mtu alogae, echama, anayefanya chama, anayeloga.
Anasema oh a consulter, oh a consulter.
Na itamzibua kabisa.
Nisikilize mimi, achana nao au nao huko kwenye huduma yao. Oh a consulter. Anasema oh a consulter with familiar spirits, with familiar spirits, with familiar spirits. Haya familiar spirits ndio nimeanza kukusemesha toka nimeanza hapa. So unakumbuka mtu wa Mungu? Kwa kwenye Biblia yamo yanatajwa. Haya, ngoja nikuonyeshe tena kwenye tafsiri nyingine mstari huo ambao tumeusoma. Nikuonyeshe kwenye tafsiri nyingine, kwenye tafsiri nyingine. Kwenye tafsiri nyingine inaitwa iliyotafsiriwa ya Kiyahudi ya Kiyahudi ya Kiebrania, anasema hivi, huo mstari wa 11 anasema hivi. Nataka uone tu hilo neno. Uone hilo neno, lakini pia uone haya maneno yametamkwaje kwa namna tofauti tofauti. Sababu mstari wa 11 anasema a spellcaster or, sikiliza, a spellcaster or a consulter of ghosts. Ghost, yani mtu anayeiendea mizimu ili kupata msaada. Asionekane mtu ambaye anaiendea mizimu, ghosts, ghosts, ghost spirits, anasema hapo. Asionekane mtu wa namna hiyo anaiendea mizimu ili kwenda kupata msaada. Haya, angalia huu mstari kwenye Biblia ya Habari Njema. Anasema hivi, wala mchawi wala mlozi wala mwenye kutaka kauli kwa mizimu, wala mwenye kutaka kauli kwa mizimu na pepo au kutoka kwa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inachukia haya mambo. Mungu tangu zamani alikuwa anayachukia haya mambo na yalikuweko. Na kwa nini watu walikuwa wanayafuata mamizimu? Kwa sababu watu walikuwa wanayafuata mamizimu, mamizimu yalikuwa yanajifunua kama miungu kwao na wao wanayakubali. Sasa mtego ulikuwa hapa. Mtego ulikuwa hapa. Mtu yoyote anayefuata mizimu ilikuwa ni kwamba mizimu haiwezi kukusaidia usipoingia mkataba nayo. Na moja ya mkataba muhimu ya mizimu inataka kufanya, inataka uikabidhi kila kitu kwao. Yaani chochote ulicho nacho kiwe cha kwao. Na ukiipa nafasi, maana yake lazima ukubali kwamba iandike hatima mpya kwenu. Hii ndio vita ulio nayo, lazima iandike hatima mpya. Yaani kama wewe ulikuwa na hatima yako kuwa mtu fulani mkubwa kwenye eneo fulani, haya yenyewe yanakaa yanaandika hatima nyingine. Inaweza ikawa pia ni kubwa na yenyewe. Sasa hata ukiendea sio ile Mungu aliyokuandalia. Kwa sababu hiyo uwe na uhakika utafika mahali tu utakwama na hauwezi kumpendeza Mungu ukiwa kwenye hilo eneo. Sasa shida inaanza ni pale ambapo unaanza kubishana nayo haya madudu. Hapo ndipo ambapo kama hujajua namna ya kudili nayo, kama hujajua namna ya kushughulika nayo, yataleta shida sana. Pale ambapo unaanza kuyachokonoa, alafu hujui namna ya kudili nayo, lakini pia unayapa nafasi kwenye maisha yao, hapo sasa ndipo utakapoona moto wao. Ni majitu ya hovyo, yana uwezo wa kukufanya kitu kibaya, usiamini kitu kinachotokea kwenye maisha yako. Lakini hayana nguvu kumzidi Yesu uliye naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mbinu mojawapo ambayo ilisababisha kuwapata watu wengi na mpaka leo inaendelea kuwapata watu wengi sana hii mizimu ni namna inavyojidhihirisha kwao. Ni namna inavyojidhihirisha kwao. Na mpaka leo kuna Wakristo wanaiamini hayo mamizimu, lakini hawajui kwamba wanachokiamini ni haya mamizimu. Haleluya. Haleluya. Njia mojawapo muhimu ambayo haya mamizimu yanajifunua, njia mojawapo muhimu ambayo ni mtego kwa wengi sana na kwa sababu hatujui, njia mojawapo ni wanajidhihirisha kwa mtu au wanajifunua kwa mtu kupitia picha za watu waliokufa. Wanajidhihirisha kwa mtu au kwa watu au kwa jamii ya watu kupitia sura au picha za watu waliokufa. Wengi kuwabishia hapa kazi sana.